Waheshimiwa wabunge, sasa kabla sijasimama hapa, alikuwa amesimama Mheshimiwa Lusinde akiomba mwongozo kuashiria kwamba kuna jambo ambalo limefanyika hapa ndani, anataka kujua kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi niombe mwongozo wako kwa kanuni ya 76 ambayo inaruhusu mbunge kusimama wakati wowote ambapo hakuna mbunge mwingine anayesema. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye bajeti kuu ya nchi na kwa sasa tangu asubuhi mpaka saa hizi waziri wa fedha sijamuona humu ndani na wabunge wamekuwa wakichangia sana. Je, Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kama ni sawasawa na hii michango ya waheshimiwa wabunge itachukuliwaje pale ambapo wabunge wamezungumza kwa umakini mkubwa kuhusu Wizara ya Fedha na muhusika mkuu hayupo? Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, amesimama hapa Mheshimiwa Lusinde akiomba mwongozo kwa mujibu wa kanuni ya 76 ambayo inampa fursa Mheshimiwa mbunge ya kuomba mwongozo ili ajue jambo ambalo limetokea bungeni mapema kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Mheshimiwa Lusinde ameeleza kwamba yeye alivyotazama siku ya leo tangu asubuhi hoja ilipoletwa mezani, hoja ya ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora ilipowekwa mezani na pia michango mbalimbali waheshimiwa wabunge wanayoitoa, hajamuona Mheshimiwa Waziri wa Fedha na hiki ni kipindi cha budget. Sasa kwanza, kwa sababu ameomba mwongozo kama jambo hilo linaruhusiwa la waziri wa fedha kutokuwepo bungeni wakati budget zikiendelea, ndio zinaruhusiwa, kwa sababu waziri anaweza kuwa ana majukumu mengine ambayo haya tunayoyajadili ndio ambayo yanaweza akatusaidia kufika sehemu fulani. Waheshimiwa wabunge, kwanza leo yupo naibu waziri wa fedha, wengine pengine hawajamuona. Mheshimiwa Hamad Chande yuko humu ndani. Mheshimiwa, simama kidogo watu wajue upo humu ndani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hoja za waziri wa fedha yupo naibu wake anazichukua. Unaweza kukaa mheshimiwa. Lakini hata kama hata yeye asingekuwepo hapa ndani, kwanza waziri mkuu alikuwepo, ametoka kidogo kwa ajili ya majukumu. Kwa hiyo hiyo yote inaashiria serikali iko bungeni. Lakini hapa ndani mnamuona pale kakaa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ambaye anasimamia bunge, sera na uratibu, ambaye kimsingi shughuli zote zinazohusu serikali humu ndani, kile kiti pale ndicho kinakuwa kinachukua mambo yote. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini pia waziri mwenye hoja yake iliyoko hapa mbele yupo, kwa hivyo anazichukua hoja zote zinazozungumzwa katika kipindi ambacho hoja yake iko mezani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi, spika wenu anawalinda na hoja zenu zinachukuliwa kwa uzito kabisa, na hakutatokea namna ambayo hoja fulani haitapewa uzito kwa sababu waziri fulani pengine hakuwepo. Kwa sababu hata hapa nimezungumza mambo ya kilimo, lakini waziri na naibu waziri hawapo, lakini serikali ipo bungeni. Kwa hiyo bidii wanayoifanya, juhudi wanazozifanya wao kama sehemu ya serikali wataendelea kufanya hivyo hata wasipokuwepo wao hapa. Kwa nini? Kwa sababu utaratibu upo wa namna ya serikali kupata taarifa, lakini pia utaratibu mzuri upo wa namna bunge tunavyowasiliana na serikali kwenye hizi hoja. Na ukitaka kujua kwamba serikali inafanya kazi na spika wenu anawalinda, hoja zenu zote hata usizomsikia waziri hapa huwa zinajibiwa kwa maandishi. Huwa zinajibiwa kwa maandishi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi waheshimiwa wabunge.